Lakini tunaendelea kuwakumbusha madereva wa serikali ni sawa na madereva wengine wanaoendesha vyombo vya moto, wana wajibu wa kutii sheria za usalama barabarani. Lakini tumekuwa na tabia ya sisi watu ambao tunaendesha gari za serikali kuwa na miendo ambayo sio sahihi, kwa sababu kuna vibao vinakuambia ni 50, lakini dereva anapita zaidi ya ngapi? Zaidi ya 50. Lazima uzingatie mambo yafuatayo. Ile eneo kweli linaniruhusu. Cha kwanza, nina uwezo wa kuona mbali gari inayokuja mbele yangu. Utakuwa umejiridhisha kwa sehemu ya kwanza. Jambo la pili utakachokiangalia, je, nina uwezo wa kulipita hili gari la mbele yangu kabla lile ambalo linakuja halijafika na mimi nikawa nimefanikiwa kurudi kwenye site yangu.
Kuchelewesha mafao yao ni tatizo kubwa na ni shida. Mimi nasema namna nyingine pia ni dhambi. Kwa sababu gani? Huyu mtu alikuwa anakata pesa yake aliyotolea jasho aiweke mara nitunzie. Imefika mahala utumishi umekoma, nataka hela yake, inachelewa. Sasa hii ni mbaya sana. Kwa kweli tutaargue.
Mawazo yangu na maombi yenu kwenu kama mwenyekiti, ni vema tukaitambua thamani tuliyopewa, tukathamini vyombo tulivyovipewa na fursa zote tulizopewa na serikali. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tunamtendea haki Mheshimiwa Rais wetu ambaye anapigana vita ya maendeleo, na sisi tuko humo ndani kwenye mfumo wa maendeleo. Hawafiki viongozi mahala bila sisi. Kwa hiyo ni lazima turudishe shukrani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.